Baada ya kuwa tumeangalia katika vipindi vilivyopita nyuma yetu, tukaona namna ambavyo cheo cha mzee wa kanisa ambaye ndiye mchungaji na ndiye askofu kimesambaratishwa katika vipengele vitatu tofauti, na matokeo yake kimeibua watu watatu tofauti na kumteka yule ambaye ndiye mwenye kuangalia kanisa mwenye vyeo hivi akawekwa chini ya ukibarua wa watu ambao maandiko hayawatambui wala kuwataja. Kwa hiyo tuliona ni matokeo ya giza la kiroho ambalo limevamia kanisa tangu zama za giza. System ya kiserikali, hierarchical structure unaweza kuita, ilihama kutoka kule ikaenda kuvamia kanisa, na matokeo yake ikatuwekea mtu mmoja ambaye yeye ni bwana wa maaskofu wengine, ndiye kiongozi wa wazee wa makanisa, ndiye mzee wa wazee. Sasa historia kwa hali ya ulimwengu inatuambia kwamba baada ya kipindi cha giza kupita, karne ya 16 ilishuhudia wakati wa mwangaza, zama za Enlightenment, kuinuka kwa waandishi na wanafalsafa ambao walitangaza mfumo wa kisekula kutenganisha dola na kanisa. Na dunia ya wakati huo ilihesabu kwamba kule ulikuwa ni kuzaliwa upya, rebirth, renaissance, kutoka kwenye giza la ufahamu wa kiakili kuja kwenye nuru ya kiakili. Tukasoma kitabu cha Isaya, chenyewe kilikuwa na maneno ya kutuambia kwamba giza hilo lingeendelea kuzidi zaidi na zaidi mpaka kurudi kwa Kristo mara ya pili. Hakuna nafuu ingepatikana kwa kabila la aina yoyote duniani. Mfumo huu wa askofu uliokuwa umeanza wakati ule mpaka leo unazidi kushamiri, na kila kanisa linapoanza linaanza na cheo hicho cha askofu ambaye ni mtawala wa wazee wa makanisa. Mada yetu ya leo ina kichwa kinachosema ni nini hatari ya kuwa au kutokuwa na makao makuu duniani. Hapa ni nini hatari ya kuwa au kutokuwa na makao makuu ya kanisa duniani? Hapa je, kuna hatari yoyote ya kuwa na makao makuu duniani? Ha? Ndiyo kichwa chetu, mada yetu inajikita hapo. Mtumishi Richard,
Naam.
leo kila kanisa lina makao makuu, kumaanisha ndiyo pale yupo mwenyekiti anayeratibu na ndipo sauti ya inapotoka ya kuongoza na kuratibu mambo yote ya katika imani hiyo.
Ndio. Sawa sawa kabisa.
Na hapo ndipo kuna mtu anaitwa askofu mkuu, kwa jina lingine mwenyekiti, kwa jina lingine rais, kwa jina lingine kichwa cha kanisa. Hayo yote ni majina yanayohusiana na yule ambaye anakalia kiti pale kuratibu shughuli na kusimamia shughuli zote za kanisa katika ulimwengu.
Ndio.
Sasa mada yetu kama ulivyosikia, hiyo ndo mada yetu.
Ndio. Sawa.
Lakini maswali madogo yanayotujenga katika hii mada ni swali namba 1. Je, Yesu aliacha kanisa lake akiwa ameliwekea makao makuu hapa duniani?
Sawa.
Hilo ni swali, ni maswali ya kwenye vichwa vya wasikilizaji.
Kwamba Yesu alipokuwa hapa duniani na akiwa ameandaa lile kanisa, je, aliliacha akiwa ameliwekea makao makuu hapa duniani?
Makao makuu Hilo ni swali la kwanza. Na kama yalikuwepo makao makuu, kwa nini leo tunajenga mengine?
Ni swali pia zuri sana la kujiuliza hilo. Kama yalikuwepo Yesu aliacha. Sawa? Inakuwaje sasa leo kuna makao makuu mengine?
Mengine? Yale makao makuu ya kwanza yamepata itirafu gani?
Gani? Ndio.
Ni nani aliyabomoa mpaka leo tunajenga mengine tena tofauti tofauti?
Kwamba kila mmoja unakuta kwamba naye ana makao makuu. Sawa sawa.
Haya. Na kama yalikuwepo, kwa nini leo tunajenga mengine? Tena kila moja likiwa na ya kwake, ni nini maana yake? Hilo ni swali. Swali lingine linaloendelea hapo hapa na bila kupanua hoja, yale makao makuu ya awali ikiwa yalikuwepo, mabano, ikiwa yalikuwepo, nani aliyeyabomoa?
Sawa sawa. Yalikuwepo. Ni nani aliyabomoa? Maana alikuanzisha mengine, maana yake lile la kwanza limefanyaje? Limebomolewa. Ni swali zuri sana hilo ndugu yangu.
Ndio.
Sasa
Maana kama tunajenga makao makuu mengine leo, tafsiri yake ni nyepesi. Yale ya awali yaliyokuwepo yamebomolewa. Na kama yalibomolewa, nataka kujua ni nani aliyeyabomoa.
Kwa hiyo maswali hayo mengine hapo chini, msingi wake mkubwa ni ile swali la kwanza ninadhani linalosema kwamba Yesu alipoanzisha kanisa lake hapa duniani, je, aliwaacha akiwa na makao makuu?
Ehe. Aha.
Ukishalijua hilo, maana yake ni kwamba haya mengine huku chini yanakuwa yamejifia, yamejijibu.
Yanakuwa yamejifia. Ikiwa yalibomolewa, ni mwaka gani huo yaliyobomolewa hayo makao makuu?
Kama ilikuwepo inabidi ujue na mwaka kwanza yalianzishwa mwaka gani na yalibomolewa lini.
Na ikiwa bado yapo, kwa nini tuweke mapya badala ya kuyatafuta yale ya zamani?
Ni maswali ya msingi sana.
Je, kuna hatari? Na kama ipo ni ipi? Bila kupoteza muda, mimi naomba tuungane pamoja na ndugu yetu Richard anapokwenda kutupa mwanga zaidi kupitia maandiko.
Hebu tena isikike vizuri.
Ni nini hatari ya kuwa au kutokuwa na makao makuu ya kanisa duniani?
Ninaamini mtazamaji na msikilizaji wetu utakuwa umesikia swali. Sasa katika kujibu maswali hayo yote yaliyoulizwa hapo, ningependa mtazamaji na msikilizaji tuweze kumshukuru Mungu wetu kwa kutupatia nafasi hii, na baada ya hapo tutaendelea na mada yetu. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa kutupatia wasaa huu wa kukutana katika vipindi hivi vizuri vya kuweza kutoa giza lililofunika dunia hii, kama vile mtumishi wako Isaya alivyosema katika Isaya ile sura ya 60. Na leo tuna mada hii ambayo mtazamaji wetu ameisikia, ni juu ya makao makuu ya kanisa. Kwa njia ya Roho wako Mtakatifu uliomweka kwa ajili ya kutufundisha maneno haya, hawezi kutusaidia kuelewa na kutufundisha ili sote tuweze kuelewa maneno haya. Lengo ni kupata uzima. Ndivyo tunavyoomba, ni katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Kabla tujajibu mada hii ya makao makuu ya kanisa, ni lazima kwanza tuelewe kanisa ni nini. Nini maana ya kanisa? Kanisa ni kitu gani? Tusipoelewa nini maana ya kanisa, hata jibu tutakuwa tumelitoa haliwezi kutufaidia. Sasa tuambatane pamoja katika kitabu hiki cha Biblia kwanza kuelewa maana ya neno kanisa.
Kwanza kuelewa maana ya neno kanisa.
Maana neno nini?
Kanisa.
Kanisa. Daudi alisema juu ya kanisa katika kitabu cha Zaburi sura ya 22 fungu la 22
22 Zaburi
22.
22 22.
Ndiyo.
Maandiko yanasema,
Ndiyo.
nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu,
Daudi anasema atalihubiri jina la Mungu kwa ndugu zake.
katikati ya kusanyiko nitakusifu.
Hao ndugu zake analiita kusanyiko. Analiita nini?
Kusanyiko.
Kusanyiko. Ehe, limeisha fungu.
Ninyi mnaomcha Bwana msifuni.
Nyinyi mnamcha Bwana msifuni. Kwa hiyo ndugu yangu Cyprian, Daudi anatuambia kwamba yeye atalitangaza jina la Bwana katika kusanyiko.
Naam.
Ametumia msamiati unaoitwa nini?
Kusanyiko.
Kusanyiko.
Zaburi 22:22 ndio.
22. Lakini fungu hili Mtume Paulo akilinukuu yeye kwa ndugu zake, hatumii tena neno kusanyiko, anatumia msamiati mwingine. Naomba nisomee pale katika Waibrania 2 fungu la 12.
Waebrania 2:12.
Waibrania 2:12.
2:12 Waebrania anasema akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu,
Ndiyo. Ehe. Paulo anaandika akisema kwamba yeye atalihubiri jina la Mungu kwa ndugu zake. Ehe.
katikati ya kanisa nitakuimbia sifa.
Katikati ya kanisa nitakuimbia nini?
Sifa.
Sifa. Daudi, hata kama ukishia hapo mtu wa Mungu, mahali kwa tunatafuta kanisa.
Na
Tunaona Daudi yeye anasema katikati ya nini?
ya kusanyiko,
Ya kusanyiko. Lakini Paulo anatufafanulia kuelewa hiyo maana hilo neno nini?
kwamba kusanyiko hilo ni kwa lugha lingine ni kanisa.
Kusanyiko ni kanisa.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo neno kanisa maana yake ni kwamba ni kusanyiko la wale wanaomwabudu nani? Mungu. Ndio linaitwa nini?
Kanisa.
Kanisa. Kanisa hili Paulo anaendelea kutuambia katika Matendo lilinunuliwa na Mungu mwenyewe. Ninaomba ulisomee pale Matendo 20 fungu la 28.
Matendo 20:28, maandiko yanasema namna hii: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo. Nenda hadi kwenye 30. Aha. Kumbe ili kusanyiko au ili kanisa ni Mungu ametoa gharama. Amelinunua kwa damu yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Sasa swali la msingi unaweza ukajiuliza Bwana Cyprian, sawa? Hii gharama ya kulinunua ili kanisa alilinunua tokea lini? Sawa? Tokea lini?
Tokea lini?
Je, ni kipindi Yesu alipokuja ndiyo ili kanisa lilinunuliwa, litolewa gharama?
Ikiwa hivyo manake kule nyuma kulikuwa kuna kusanyiko, kulikuwa kuna kanisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana Yesu amekuja, unabii unaonyesha amezaliwa ndani ya kanisa.
Ya kanisa. Sawa sawa.
Kwa hiyo Yesu amekuta kanisa likiwepo.
Aha, safi sana. Kwa kumbe kanisa hili halikununuliwa tu wakati Yesu amefanyaje?
Amekuja.
Amekuja. Ile ilikuwa ni ukamilisho na udhihirisho wa kile ambacho Mungu alikuwa amekifanyaje? Amekifanya.
Sawa.
Zaburi ya 74 fungu la 2 inatuambia kile muda ambao Mungu alinunua. Alinunua lini?
74 Zaburi fungu
Ndiyo. La pili.
la pili anasema,
Yes. Ndiyo.
ulikumbuke kusanyiko lako ulilolinunua zamani, ulilolikomboa liwe kabila ya urithi wako, mlima Sayuni ulioufanya maskani yako.
Ndiyo. Kumbe hili kanisa au hili kusanyiko Mungu alilinunua kwa damu yake tokea nini?
Zamani.
Zamani.
Vizuri sana.
Mbali kabisa. Kwa hiyo kila anayoingia kwenye hili kanisa ameshalipiwa nini?
Ameshalipiwa gharama, amenunuliwa
Gharama, ameshanunuliwa. Kwa hiyo yeye sio mali yake, ni mali ya yule aliyefanyaje? Aliyenunua.
aliyemnunua.
Wote sisi sawa tumenunuliwa kwa damu hiyo hiyo moja.
Kwa bei yetu yote ni moja.
Bei ni moja.
Ndio kumaanisha sisi wote mbele za Kristo hakuna mwenye thamani kubwa kuliko mwingine.
Na mbele sema nyinyi
Maana kama wote mnauzwa 500 500, mmenunuliwa wote 500 500, mnauzwa hiyo, nani atakuwa mwenye thamani kubwa kuliko mwenzake?
ndiyo. Sawa sawa kabisa. Hayupo. Sisi wote tumenunuliwa kwa bei ile ile. Hakuna anayemzidi mwingine. Hakuna wa thamani zaidi kuliko mtu mwingine.
Mwingine.
Yoyote anayeingia katika kanisa la Mungu wote ni sawa. Yaani uwe una treni, We una meli, mwingine anatembea hata kama matako yako wazi. Mbele za Mungu wote mlinunuliwa kwa gharama thamani naam ya kumzidi mwingine.
Haikuongezei thamani yoyote. Sawa sawa.
Sasa kwa nini? Waraka wa Petro pia yule wa kwanza sura ile ya 2 fungu la 9. Kuna maneno pale naomba tuyasome kidogo. Hawa
Sura ya 2 fungu la 9.
kwamba kanisa hili ndio
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu.
ndio Amina. Kwamba hawa ambao Mungu amewanunua kwa damu yake ndio.
Nimalizie, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Hilo fungu kilisoma tu kwa yule msikilizaji makini, ndugu yangu, ukisoma hapa utaona kwamba ile thamani ambayo watu walinunuliwa kwa damu ya Mungu au damu yake, jinsi walivyopandishwa nini grade. Kwanza nawaita ni ukuhani, pia ni wafalme, watu wa miliki yake nani? Mungu. Kazi yao ni kutangaza fadhili za nani? Hapo umesoma.
Mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Kumbe kazi yao ni kuzitangaza fadhili ambazo Mungu amewafanyaje? Amewatendea kwa wengine. Kwa hiyo kanisa ni mali ya Mungu. Kanisa sio mali ya mtu
Sawa
au sio mali ya kikundi fulani.
sawa,
Kwa hiyo tunapozungumzia habari za kanisa ni lazima tuelewe kwamba hili kanisa tunazungumzia lile la Mungu.
nashukuru. Mpenzi mtazamaji, huo ni utangulizi wa ndugu yetu Richard anapokwenda kutupatia jibu la mada yetu. Ni nini hatari ya kuwa au kutokuwa na makao makuu ya kanisa? Katika kujitahidi kujibu, ameanza na tuelewe hicho kitu tunachokitafutia kuwa au kutokuwa na makao makuu ni kitu gani? Tumeona kanisa ni mali ya Mungu, ndiye mwenye hati miliki ya kanisa, alinunua. Na kama sisi tunavyonunua na kupewa listi, kama Mungu alipewa listi ya kanisa wakati analinunua, kama listi ilitolewa, hiyo listi yuko nayo mbinguni. Kama alipewa hati ya umiliki, hiyo hati, ndugu Richard, Mungu atakuwa nayo mbinguni.
Mbinguni.
Na kama walisainiana mkataba, hati ya mkataba utakuwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Na thamani yetu, usisahau thamani yetu. Kila mmoja yuko na thamani hii, hakuna mwenye thamani kubwa kuliko mwingine.
Moja
Yesu kuongezea akasema ninyi nyote ni ndugu.
ni ndugu.
Sasa tumemaliza hapo ndugu Richard.
Sawa.
Kanisa tumeona ni kusanyiko, alafu kusanyiko hili limenunuliwa na Mungu.
Ndio. Ndio.
Sisi wote tukiwa tumenunuliwa tukawekwa hapo kama vile watumwa pale wanataka kuvushwa pale Bagamoyo wapelekwe Uarabuni.
Warabuni kipindi kile cha utumwa.
Hey, au wamenunuliwa pale Afrika Magharibi wanataka wapelekwe kule New World America.
Ndio. Ndio. Amerika.
Mkiwa pale mmenunuliwa, mmepigwa wote, mmepigwa cheni, ni watumwa, si ndio hivyo?
Kuna
Inabidi sauti yenu wote mnamsikiliza nani?
yule bosi wenu aliye ndio.
Bosi aliyewanunua. Unaelewa sasa hapo muktadha huo. Sasa hebu tuendelee. Makao makuu, watu hawa ambao wamenunuliwa, je, waweza kuwa na makao makuu duniani?
Asante sana.
Kwanza, je, waweza kuwa nayo
Ndio. Makao makuu
hawa walionunuliwa
hawa walionunulia hawawezi kuwa na makao makuu. Sawa, ya kwao wao wenyewe hapa duniani.
hapa duniani?
Kwa nini? Makao makuu ni ya yule aliyefanyaje? Aliyewanunua. Sasa ni swali la kujiuliza, yule aliyewanunua anaishi wapi? Kwake ni wapi anakowapeleka?
Anakowapeleka.
Lazima wajue. Sasa kwa mujibu wa maandiko, Tunazungumzia habari ya kanisa la Mungu.
Sawa.
Sasa Mungu huwa anaishi wapi? Sawa?
Hilo ni swali.
Si ndio?
Kienda sokoni kununua nguo.
Unaileta kwako au ukaenda kununua mbuzi. Sawa? Unampeleka kwako. Pale anapofika ndipo makao ya yule bosi wake anapofanyaje?
Alipo.
Anapokaa. Kwa hiyo huyu Mungu ambaye ametununua kwa damu yake, kwa ni lazima tujue kwamba huyu anatupeleka wapi, yeye anaishi wapi? Sawa?
Naam.
Ukishajua hilo ni jibu jepesi tu, utajua kwamba makao makuu ya hao yako wapi.
Sawa.
Zaburi ya 115 fungu la 3.
Zaburi
115 fungu la 3.
115 Zaburi aya ya 3, maandiko yanasema, lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda.
Ndiyo. Ndiyo. Tunaposoma hivi maandiko haya, ninaamini wale wote wanaomtafuta Mungu kwa haki wanajua kwamba Mungu anaishi wapi na msamiati mbinguni.
Anaishi mbinguni.
Sawa? Si kitu kigumu kwa yule ambaye anamtafuta Mungu, anajua kabisa mbinguni ni wapi.
Sawa.
Sawa? Kule ndiko anakoishi nani?
Mungu
Mungu. Kwa hiyo pale anapoishi Mungu kwa mujibu wa maandiko, ndipo tunapoamini kwamba hapo ndipo makao makuu.
makuu yalipo.
Sawa? Daudi katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa pili, naomba tusomee pale sura ya 30 fungu la 27.
Aya ya 27.
Ya 27.
Ndipo wakasimama makuhani Walawi wakawabariki watu, ikasikiwa sauti yao, sala yao ikafika hata makao yake matakatifu, yaani mbinguni.
Ndiyo. Mbinguni. Yaani wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Kwa hiyo itashangaza kuona kwamba wewe ni bidhaa ambayo umeshanunuliwa na Mungu. Eti unajitafutia nini? Makao makuu.
Makao njiani, wakati bado unapelekwa kule kwa bosi.
Na Yesu alipokuja alijishusha sana, akafanana na sisi. Sawa? Akawa sisi anatuita ni ndugu zake.
Sawa.
Mtu mmoja katika mkutano siku moja alimwambia katika Luka ile sura ya 9 fungu la 57 kwenda 58. Naomba usome kile kisa kidogo utaona.
Luka 9.
Luka sura ya 9 fungu la 57 hadi 58.
Sawa, anasema nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakakokwenda.
Ndiyo. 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 Huyo mtu alimfuata Yesu akamwambia, Bwana, nitakufuata kokote utakako kwenda. Yesu alimjibuje?
Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake.
Ndiyo. Ndiyo. Huyu ni mwana wa Mungu. Kama angekuwa ndiyo kielelezo ambacho baba yake anakitaka, sawa, asingekuwa na kushindwa kuweka makao makuu hapa wapi?
Duniani.
Duniani. Kinyume chake anamwelekeza huyu mtu kwamba viumbe vingine hivi vina makazi yao ya kuishi vya hapa duniani, lakini mimi sina hata sehemu ya kuweka kichwa changu.
Vya hapa duniani, maana sio mtu wa, sio wa dunia hii.
Naam. Na alipokuwa akiendelea kufundisha zaidi, aliwaambia pia kwamba hata ule ufalme anaokuja kuutangaza sio wa dunia hii.
Sawa.
Sawa? Ukienda kusoma katika kitabu cha Injili ya Yohana, sawa, alipokuwa anamjibu Pilato, alimjibu hivi, Yohana 18:36.
Ndio 18 Yohana fungu la 36, maandiko nasema, Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu.
Yanasema ndiyo. Aha.
Kama ufalme wangu ungekuwa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi.
Ehe. Ehe. Aha.
Lakini ufalme wangu sio wa hapa
Sio wa hapa. Huyu ni Yesu. Ni mwana wa Mungu aliyetumwa na Mungu, huyo Mungu ambaye anasema alinunua kanisa kwa damu yake.
ya.
Anasema kwamba ufalme wake sio wa dunia hii, sio wa hapa. Kwa hiyo hata wale ambao wamewanunua sio wa ulimwengu huu,
Sawa sawa.
sio wa ulimwengu huu.
Huu
Kwa itashangaza kwamba eti wale waliowanunua hapa kwa damu yake, wao wana makao makuu hapa wapi?
duniani.
Duniani. Na kwa andiko hili tunalisoma hapa la Luka hii 9 fungu la 57 hadi 58, la 57 hadi 58 linatufundisha wazi kabisa kwamba Yesu hakuwahi kuacha makao makuu au jengo lililojengwa kwa ajili ya wanafunzi wake kama sehemu ambayo watakuwa wanakutania. Sijapo tupo ndugu yangu Sipriano.
Ndio.
Kwa hiyo ni hatari, tutapoenda kule mbele tutaona hatari. Ni hatari kwa kujiita wewe ni mfuasi wa Kristo, wewe ni mtumishi wa Mungu ukiwa na makao makuu hapa wapi?
Duniani.
Duniani. Ikiwa Mungu mwenyewe amesema makao makuu yake yako wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Na Yesu alipotaka kuondoka, ndugu yangu Sipriani, hakuwaambia kwamba naenda sehemu fulani ya nchi ya dunia hii. Sawa? Naenda kuwaandalia makao
Hapa duniani.
hapa duniani. Ila alichosema, alisema katika Yohana ile 14 fungu la kwanza pale kwenda mbele kidogo hapo, naomba tusome hapo. Unaona aliwaahidi watu wake nini?
Yohana 14
Kwanza kabla tujasoma Yohana 14, nenda Yohana 17:11.
17:11 Yohana anasema,
Kwenye ombi la Yesu pale alisema nenda wapi?
wala mimi simo tena ulimwenguni,
Ndiyo, hapo ilikuwa ni kipindi Yesu sasa anaagana na wanafunzi wake, na hapo alikuwa katika ombi la kuwaombea wale ambao alikuja kuwanunua.
lakini hawa wamo ulimwenguni.
Hawa walionunuliwa wao wanaendelea kubaki wapi? Ulimwenguni, ila yeye hayumo ulimwenguni.
Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Ndiyo. Kwa Yesu anapomaliza kazi yake ya kutangaza ufalme wa Baba yake ambao tumeona ni wa mbinguni, anapotaka kuondoka anawaombea wanafunzi wake ambao yeye anaenda sasa, anaondoka anaenda kwa Baba kule alikotoka. Lengo lake la kwenda kule lilikuwa kwenda kuwafanyia mambo haya. Yohana 14 fungu la kwanza na kuendelea pale.
Ndio.
Alafu baadaye anasemaje?
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndiyo.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Ambako alisema ni wapi anaenda?
Mbinguni
Mbinguni. Kwa hiyo kule mbinguni mna makao nini?
mengi.
Mengi. Tuende kwa namna hiyo.
Kama sivyo ningaliwaambia.
Kama sivyo ndiyo ningeliwaambia kwamba huko hakuna.
Maana naenda kuwaandalia mahali.
Aha. Kumbe Yesu ameenda kuandaa mahali na kuna wanadamu tena huku na wenyewe wanaandaa nini?
Wanaandaa mahali.
Wanamwandalia nani hapo ndugu yangu?
Inaonekana kwamba ni vigumu, yani sio kawaida kwa nature ya binadamu kuwa mnajiendesha tu bila kuwa na mtu juu yenu ambaye anawaamurisha.
Sawa.
Yani kwamba hivyo tu binadamu hawawezi kwenda mpaka wawe na kiranja wa kuwa anashitua. Sasa je, hiyo ni kwa dhana ya ulimwenguni.
Ndio.
Tunajaribu kuelewa kwa dhana ya maandiko.
Ndiko.
Je, kwenye maandiko pia kwa Mungu ni katika utaratibu huo wa kidunia kuwaongoza ni kweli, lakini anawaongoza akitokea wapi?
Wa kidunia? Ndio. Anawaongoza akitokea huku mbinguni kama tunavyosoma.
Ndio tunapoona kwenye makao yake kule mbinguni.
Ndio. Maana hata hawa kwenye nyakati pale tunasoma, sawa, makuhani waliomba. Sawa. Ile sauti, sawa, haikuenda hapa duniani.
Ndio
Yale maombi yao yalipaa kwenda wapi?
mbinguni.
Yakasikika mpaka makao makuu ya nani?
Kwa hiyo unataka kuniambia ndio maana ya Bwana Yesu na wanapomwambia tufundishe jinsi ya kusali, anawaambia mnaposali ombeni hivi, Baba yetu.
Ndiyo. Ombeni hivi. Uliye mbinguni.
Aha.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mfano wewe ukiuliza kwenu ni tofauti na kwako.
kwetu sawa sawa.
Sawa?
Ndiyo.
Kwenu ukiuliza swali, ndugu mtazamaji, kwenu ni wapi? Hata kama umeshajenga nyumba, Hutataja nyumbani kwako pale.
Ndiyo.
Wenye haki ya kujibu kwa kutaja nyumbani kwako pale ni wale wanao uliowazaa.
Ndiyo.
Wenyewe watataja kwa babu yao. Watataja pale baba yao amejenga. Hata uwe umepanga, ndio hapo watataja, ndio kwao.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo sisi kwa kuwa tunaomba Baba yetu aliye mbinguni, kwa hiyo kwetu sisi lazima tuhamishe kwenye fikira, kwetu sisi patakuwa wapi? Sijajua wenzetu, mimi kwa uelewa ambao naupata sasa kutoka kwenye somo hili ni namna hiyo. Sijajua hao ambao Yesu aliwaacha wao walioomba hiyo sala wafundishwe, wao walipokuanza kuwa wanaisali walielewa kwao ni wapi.
Walielewa kwao ni mbinguni kwa maana hii. Sawa? Katika waraka wa Petro wa kwanza sura ya 2 fungu la 11 walijitambua kwa namna hii.
Waraka wa Petro wa kwanza ndio anasema, waraka wa Petro wa kwanza sura ya 2 aya ya 11 kuendelea. Wapenzi, na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho.
Aha.
Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa.
Aha. Nataka irudie sentensi ya juu tu hapo.
Wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri
Aha. Kwa hiyo hawa waliofundishwa na Bwana wao Yesu Kristo, hawa jinsi ya kusali kwa kutamka Baba yetu aliye wapi, moja kwa moja akili yao inawasafirisha kuona kwamba wao hapa duniani sio kwao, ni wasafiri na wapitaji.
mbinguni. Kwao wapitaji.
Sasa kama wao ni wasafiri na wapitaji, wenyeji wao huko wapi? Linaweza kuwa swali lingine. Wafilipi
Kule walikoelekeza akili zao kule nyumbani kwao.
kwao, Wafilipi.
Hiyo itakuwa jambo la msingi pia.
Wafilipi sura ya 3 fungu la 20.
Wafilipi 3:20
Wafilipi sura ya 3, waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 3 fungu la 20.
anasema hivi:
Ndiyo.
kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
Ndiyo. Aha. Kwa hiyo wanaposali Baba yetu uliye mbinguni, kwanza wanajitambua wao ni wasafiri katika dunia hii, ni wapitaji.
Uliye mbinguni.
Wanajua wenyeji wao uko wapi?
Mbinguni
Mbinguni. Sasa kama wewe ni msafiri, ndugu yangu mtazamaji, inakuwaje unapokuwa ndani ya safari eti sasa unaweka makao? Tena unaita makao nini?
makuu.
Makuu.
Kwa hiyo mpaka hapo tumeshindwa kuona makao makuu ya hawa watu hapa duniani.
Ndiyo, hayapo.
Kama kina Petro wenyewe ambao ndiye alimwambia lichunge kundi, utakapoongoka waimarishe na wenzio.
Ndiyo.
Sawa, lilishe kundi langu Petro. Yeye mwenyewe anasema ni msafiri na mpitaji.
Na mpitaji
Na wanajibu kwenye Wafilipi huku ni Paulo kwamba sisi wenyeji wetu huko wapi?
mbinguni.
Mbinguni. Ndio maana Paulo anapowakabidhi wale wazee pale Efeso, anapowaita akiwa Mileto, anawakabidhi chini ya Bwana waliyemwamini. Na wale akina kwa kina Matendo 14 kule.
Matendo 14 pale anasema baada ya kuwachaguliwa wazee wa kanisa akawaweka katika, akawakabidhi katika Bwana waliyemwamini.
Chini ya Bwana waliyemwamini.
Ndiyo.
Kwa hiyo unaona kwamba si kwamba aliwaelekeza, aliwaambia hamtaniona uso wangu tena. Na katika Matendo pale hawaambii kwamba mkiwa na tatizo tuandikieni huku makao makuu. Hajawaambia hivyo. Yaani alichofanya ni kuwakabidhi chini ya Bwana waliyemwamini ambaye yuko makao makuu wapi?
Waliyemwamini mbinguni.
Mbinguni. Kwa kesi zote makao makuu, maombi makao makuu, kila kitu kinachotokea kesi
Makao makuu. Kiti kiko mbinguni.
kiko mbinguni.
Mwenye kiti yuko wapi?
Mbinguni.
Mbinguni.
Kuna dhana hii ambayo sasa kwa hiyo imekuja hii inakuwa imekufa ya kwamba pale Yerusalemu ndio kulikuwa na makao makuu.
Si kweli.
Kwa hiyo kwenye maandiko tunakuta Petro mwenyewe akiwa pale Yerusalemu anatufutia, anafuta hiyo.
Ndiyo.
Na Paulo mwenyewe anapoondoka kutuacha sisi wa mataifa akiwa ametuhubiria, anatuambia nyie na waweka chini
Ya Bwana.
tuliyemwamini. Kwa hiyo tunabaki sisi wa mataifa ambao sasa tumefanyika kuwa taifa la Mungu takatifu.
Ndiyo
Sasa tunamtegemea tu nani?
Bwana tunayemwamini aliye mbinguni.
Bwana tuliyemwamini. Ndicho Paulo alichotuacha nacho. Hakuna makao makuu yaliyobaki yamejengwa.
Kwa hiyo
Tumeona Yesu hakuacha makao makuu duniani, hakujenga makao makuu.
ndiyo hamuna kabisa
Na tumeona mitume hawaelekezi kuna makao makuu duniani, hawakuwa nayo.
duniani, hakuna kabisa.
Hiyo tumeona. Sasa tunaelewa wazi bayana kwamba kanisa la Mungu hili halina makao makuu duniani. Hiyo ni moja. Sasa basi, leo kuko na makao makuu. Makanisa mengi yanayoamini Biblia hii yamejenga kitu kinaitwa nini?
Makao makuu sawa.
Makao makuu. Sasa kama Yesu hakuacha makao makuu duniani na mitume hawakuacha makao makuu duniani wala manabii hawakuacha, tunapojenga leo makao makuu duniani tukaweka na mwenyekiti pale na rais pale, ni nini hatari yake?
Amina. Kabla tujaona hatari, kwanza tuangalie pale tunapokuwa tunaamua kujenga makao makuu hapa duniani, na ikiwa tumeelewa kwamba makao makuu yapo wapi?
Yako mbinguni,
Mbinguni, na tumeshaelewa kwamba Mungu wetu yuko wapi?
yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda
Mbinguni. Amelitenda. Kwa hiyo analitenda akiwa yuko wapi?
mbinguni.
Mbinguni. Sasa kuwa na makao makuu hapa duniani, unaweza kujiuliza, kama makao makuu ya watu wa Mungu yako mbinguni, inakuwaje tena hawa wao wanaojiita watu wa Mungu wanakuwa na makao makuu tena hapa wapi?
Mengine hapa.
Duniani. Sawa. Bila shaka kutakuwa kuna Mungu tena nini? Mwingine. Kwa hiyo ukijenga makao makuu hapa duniani, umejenga kwa yule Mungu ambaye yuko hapa wapi? Duniani.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine tu, aliyeongoza taratibu za kufikiria hilo wazo na kulitekeleza hawezi kuwa yule wa kule,
Yule wa kule hakuna, maana amesema makao makuu yake yako wapi?
yako mbinguni.
Mbinguni. Na kama watu wakitujua kwamba yupo Mungu mwingine wa dunia hii, Biblia imemtaja wazi. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto wa pili sura ile ya 4 fungu la 4.
Ndio fungu la 4 anasema,
Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto ule wa pili sura ya 4 ndio.
fungu la 4 anasema ambao, tuanzie labda fungu la 3.
Anzia fungu la 3 itakuwa ni vizuri zaidi.
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika
Ile injili ya kumjua Mungu wa wapi?
wa mbinguni,
Wa mbinguni, kama imestirika, kama imefichika. Sawa?
imesitirika kwa hao wanaopotea,
Aha, imestirika kwa hao wanaofanyaje? Wanaopotea.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Aha. Haleluya. Naamini hapo sasa tumeelewa. Kwa hiyo kumbe ukiona hizo maandiko yanasema wameharibika nini? Fikira.
Fikra
Kwa hiyo fikira ya kuanza kufikiria kujenga makao makuu hapa duniani, elewa inaongozwa na huyo Mungu wa wapi?
Mungu wa duniani.
Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 fungu la 18 hadi la 19. Dunia hii yote inakaa chini ya yule nani?
Sura ya 5.
Sura ya 5 18 19.
Okay. Anasema, wajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi.
Aha, kumbe kuna anayeitwa nani?
Muovu.
Muovu. Sawa? Endelea.
Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule muovu.
Dunia yote hii tunayoishi ukaa katika yule nani?
Ina makao yake hapa.
Hapa. Kwa kama na wewe unajenga makao makuu yanayojiita ya kanisa na bado kaliita kanisa la Mungu, Mungu anayetajwa hapo ni huyo wa wapi?
Wenye makao hapa duniani.
Hapa duniani.
Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Ufunuo Studio, Ni ukweli pengine ambao unaweza kuwa wa kushangaza sana, lakini ndio ufunuo ambao Baba yetu wa mbinguni anatupatia.
Ndiyo.
Na sisi hatuna namna ya kujinusuru kutoka kwenye maneno haya tusiyaseme kama yalivyo. Tumeona Mungu kanisa lake halina makao makuu duniani, makao makuu yako mbinguni.
Ndiyo.
Na ni nini hatari ya kuwa na makao makuu duniani? Tumeona yuko Mungu wa dunia ambaye makao yake yako hapa duniani.
Wa dunia hii.
Na huyo ndiye ameharibu fikra za wale wanaotafuta Mungu. Yeye ameovertake na amechukua jitihada zao zote, hatimaye sasa ameongoza waweke makao makuu wapi?
Duniani.
Duniani.
Na ndio kazi yake, kazi yake ndio hiyo.
Kwa hatari ya kuwa na makao makuu duniani, unaweza kuidraw hitimisho kutoka hapo, ni kujiweka chini ya utawala wa shetani.
Ndiyo maana yake.
Sawa, naomba sasa nirudie swali letu lilivyokuwa kama tulivyoanza mwanzo, ili tuweze kuupdate msikilizaji anapoendelea.
Sawa sawa.
So mada yetu ni nini hatari ya kuwa au kutokuwa na makao makuu duniani? Je, Yesu aliacha kanisa lake likiwa akiwa ameliwekea makao makuu hapa duniani? Kwenye mada hiyo swali namba 1 ilikuwa ni hilo. Tumeona ni nini hiyo?
Hakuna.
Alipo. Na kama yalikuwepo, kwa nini leo tunajenga mengine? Tumeona makao makuu hayakuwepo.
Hayakuwepo hapa duniani.
Kwa hiyo ya mengine tunayojenga, ndiyo jibu lake tumeona.
Yale ndiyo.
Tena kila moja likiwa na ya kwake. Ni nini maana yake? Maana yake tu unaweza kuona kwamba ni shetani, kujisujudia shetani.
Ni shetani kumsujudia shetani. Lengo ni kumsujudia shetani.
Ndiyo. Yale makao makuu ya awali ikiwa yalikuwepo, mabano, nani aliyeyabomoa? Tunaona hakuna mtu aliyebomoa kwa sababu hayakuwepo duniani.
Wala halikuwepo. Ndiyo.
Yenyewe tangu mwanzo yako mbinguni. Kwa hiyo swali limeshajifia. Ikiwa yalibomolewa, ni mwaka gani yalibomolewa? Tumeona hayakuwepo.
Po.
Kwa hiyo swali limefanyaje nalo? Limejifia.
Limekufia.
Na ikiwa bado yapo, kwa nini tuweke mapya badala ya kuyatafuta yale ya awali? Yale ya awali hayako duniani.
Duniani.
Kwa hiyo mpaka hapo kwenye utangulizi tumepata. Hii ilikuwa ni kipengele A, kipengele B. Lakini ikiwa mitume na Yesu hawajawahi kuwa na makao makuu hapa duniani, haya tuliyo nayo leo yapo kwa agizo la nani?
Ndiyo. Ndiyo.
Hichi kipengele ndio tumemalizia na mtumishi. Tukaona ni kwa hisani ya nani?
Ya shetani.
Ya shetani, ambaye maandiko yanamtaja kama mungu wa dunia hii.
Wa dunia hii.
Kwa usisikie tu mtu anakuambia twende tukamwabudu Mungu, alafu ukadhani ni Mungu wa wapi?
Wa mbinguni.
Wako wa Mungu hawa wawili. Mmoja yuko duniani na makao makuu yake yako hapa. Mwingine yuko mbinguni na makao makuu yake yako wapi? Mbinguni.
Kwa hiyo cha kwanza unaweza kumuuliza mtu anapokuambia twende tukaabudu. Swali lako la msingi unaweza kuuliza, Bwana, tunaenda kuabudu huyo Mungu tunaenda kumwabudu, makao yake makuu yako wapi?
Hilo kanisa tunalokwenda ndani yake.
Tunaenda ndani yake, makao makuu yake yako wapi? Akikwambia yako mbinguni, naambia twende. Tukishaenda pale sasa ndio utaenda tena kukagua.
Kukagua.
Kuna vitu vya kukagua mle. Moja, kukagua ni kama lile somo lilotangulia hapa nyuma. Sawa. Je, wale alioacha kusimamia hilo kanisa ni watu gani?
Wanaosimamia hilo kanisa hapa duniani
Ukikuta pale kuna askofu, mchungaji na mzee wa kanisa mwingine, unaelewa hilo
ndio kanisa tayari liko chini ya Kaisari.
ya Kaisari.
Sawa.
Kwa hiyo maana yake bado liko wapi?
Liko lila duniani,
Duniani. Ila akikwambia kwamba makao yetu makuu yapo katika taifa moja katika ulimwengu huu, au yako Australia, au yako Majapani, au China, au Kenya, au Uganda, elewa tu kwamba hilo kanisa bosi wake ni shetani.
au yako Australia au Japani. Nashukuru. Sasa hiyo ni part B.
Sawa
Tunaenda kipengele C.
sawa
Hiki ni kizito kidogo nacho.
sawa sawa.
Tafadhali sana nikuombe ujikaze. Tunakwenda kwenye mambo magumu sana hapa. Ndege inanyanyuka sasa.
Na huu mtindo huu unaona roho ya kujiungamanisha na ulimwengu inavamia makanisa.
Yote.
Utashangaa wengine ni wana matengenezo, ila nao roho ya kujiungamanisha na ulimwengu inafanyaje? Inavamia.
Inaivamia. Na wao wanatafuta kuwa na makao makuu na mwenyekiti.
Wanatafuta nao kuwa na mwenyekiti. Mwenyekiti ambaye mwenyekiti, ukishakuwa na mtu anaitwa mwenyekiti hana Mungu.
Mwenyekiti anapewa uwezo kama tulivyosoma katika Ufunuo kutoka kwa yule joka.
Kwa joka.
Kwa hiyo
Wako Australia au Japani.
au yako Australia, au yako Majapani, au China, au Kenya, au Uganda, elewa tu kwamba hilo kanisa bosi wake ni shetani.
Nashukuru. Sasa hiyo ni part B.
Sawa?
Tunaenda kipengele C.
Sawa.
Hiki ni kizito kidogo nacho.
Sawa sawa.
Tafadhali sana nikuombe ujikaze. Tunakwenda kwenye mambo magumu sana hapa. Ndege na ulimwengu. Tumeona kuona makao makuu hapa, sawa, duniani ni kujiungamanisha na nini? Na ulimwengu.
Ya mwengu.
Ko hatari ya kuwa na makao makuu duniani, unaweza kuidraw hitimisho kutoka hapo, ni kujiweka chini ya utawala wa shetani.
Kazi yake ndio hiyo. Ndiyo maana yake.
Na nikiwa na kitabu kimoja hapa, naomba ninukuu maneno ya Mprotestanti mmoja. Ninukuu maneno hapa na mimi naona ni vyema nikiyasoma.
Sawa.
Hii inatoka katika Second Adventist Library, track number 39. Mwandishi anasema maneno yafuatayo, nami naomba ninukuu. Roho ya kujiungamanisha na ulimwengu inavamia makanisa mahali pote.
Roho ya kujiunganisha na nini?
Na ulimwengu
Na ulimwengu inavamia makanisa mahali pote.
mahali pote. Haya, anasema Robert Atkins katika hotuba iliyohubiriwa London kuhusu picha ya giza la kiroho linaloenea Uingereza. Anasema haki ya kweli imetoweka duniani.
Ndiyo.
Yaani haki ya kweli, kweli unajua neno la Mungu. Kwa haki ya neno la Mungu kuongoza watu, watu wamevunja hiyo haki ya neno la Mungu kuongoza.
Kweli neno la Mungu imetoweka.
Kwa hiyo wana miongozo mingine.
Ndiyo.
Hivyo uelewe. Haya, anasema na hakuna mtu anayelitia moyoni.
Ndiyo.
Maprofesa wa leo wa dini katika kila kanisa ni wapenda ulimwengu,
Ndiyo.
wanafuata ulimwengu, wapenda faraja za watu na watafutaji wa heshima.
Maprofesa wa leo wa dini wanaojiita maprofesa wa dini.
Kila unapomwona profesa wa kanisa wa dini pale alipo anapenda heshima, anatafuta heshima, ni mpenda fedha na ni mpenda ulimwengu.
Sawa sawa kabisa.
Haya. Uasi, uasi, uasi unachongwa kwenye makao makuu kabisa ya kila kanisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo uasi, uasi, uasi unachongwa kwenye makao makuu kabisa ya kila kanisa.
Kwa hiyo ndio uasi, uasi. Safi kabisa. Ndiyo. Ya kila kanisa.
Kwa ndio maana ndugu yangu, mambo mengi yanayokuja makanisani, hata ungemuuliza mchungaji wako yule anayejiita mchungaji aliyeatamia mzee wa kanisa, ukimuuliza anakwambia hii inatoka ngazi za juu.
Ndiyo. Za juu.
Ukiuliza wa kanisa niliwahi kuuliza washiriki wa kanisa fulani juu ya mambo haya idara za wanawake na nini hizi kwenda hizi 50 kwa 50, nikaambia mliwahi kujadili, labda lilikuwa hitaji la kanisa ndio maana hiki kikawepo?
Sawa sawa. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Wakasema hatujawahi kujadili. Mzee wa kanisa akasema hatujawahi kujadili.
Ndio.
Mchungaji yeye jibu alilokuwa nalo, hii imetoka ngazi za juu, na akaongeza kujaribu kupambana na hii ni kama kuzuia maji kwenye maporomoko.
Za juu. Mm. Kuyarudisha kule. Yanatoka mlimani uyarudishe.
Kwa anaelewa hatari iliyo wapi naye makao makuu.
Juu makuu. Kwa hiyo msiniingize huko mimi nikaanza kuchokonoa, yani jamani hii imetoka tu makao makuu.
Sasa mwandishi anasema hivi, uasi unachongwa kwenye makao makuu kabisa ya kila kanisa, na kama wangelijua hilo na kama wangeliona hilo, kungekuwepo na tumaini, lakini wanapiga kelele tu
Eh. Mm. Ndiyo. Ndiyo. Mm. Lo. Eh.
matajiri na tuna mali nyingi na hatuna haja na chochote.
Ndiyo. Mm. Hiyo ndio iliyobaki sasa hivi.
Sasa hawajui kwamba mali hizi ni zile za mkuu wa nini wa ulimwengu alizomwahidi Yesu, ukinisujudia nitakupatia miliki hizi zote.
Wa dunia. Utakupa.
Hawajui. Kwa watu wakiona hizo mali za makanisa yanamiliki mali, wao ni furaha tu na nini na vigeregere.
Sawa sawa. Na
Tumejengewa kanisa kubwa, viti vimetoka China. Ni kweli. Nani ameleta?
ni mkuu wa ule ulimwengu.
Ni ndugu yenu gani Yesu aliyemwekeza pale China, aliyewanunulia? Watu hawajali.
Ah.
Ila wanafanyaje hapo sasa? Wanapotea.
Wanapotea.
Askofu na mchungaji yeye akiona amepewa nafasi hiyo, anaruka kwa private jet. Yeye kinachobaki ni kutafuta mkutano ukipatikana. Miongoni mwa hubiri lake atatafuta nafasi ya kupenyeza story ya kwamba waga anatembea na private, sio zaidi.
Mm. Jeti. Yaani anatembea ndege ya kukodi.
Ni sifa.
Ni sifa sawa sawa kabisa.
Hiyo ndio hali ngumu sana tulio nayo. Maneno haya kutoka kwenye Second Advent Library track namba 39 waweza pia kuyapata kwenye kitabu kiitwacho Pambano Kuu, sura ya 21, Onyo la Kataliwa.
Mm. Mm.
Mwandishi huyu anaandika hivyo. Ninaomba nimalizie upande mwingine mmojawapo.
Sawa.
Bwana mmoja aitwaye Spurgeon, yeye alisema maneno yafuatayo: lakini mambo yote tuliyoyajua ni mazuri yanabadilishwa leo kutoka kwenye misingi ya imani moja baada ya jingine.
Leo. Mm. Ndiyo. Yanabadilishwa. Mhm.
Naamini tokea mwanzo kabisa kwenye makao makuu kabisa ya kanisa hilo hapo lililotajwa ni asali iliyochanganyikana na ufedhuli wa kuchukiza mno ambao bado unathubutu kwenda kwenye mimbari na kujiita wenyewe Ukristo.
Ndiyo. Lililotajwa. Mhm. Mm. Kristo.
Hivi unaelewa? Yaani ni ufedhuli ambao unathubutu, bado una ujasiri wa kwenda kwenye mimbari na kusema sisi hapa ni Wakristo.
Wa kujiita ni Ukristo
Hivi unaelewa?
ikiwa tayari wana makao makuu hapa wapi? Kwa hiyo kuwa makao makuu hapa duniani maana yake, alafu bado ukaendelea kwenda kwenye mbali ukajiita ni Mkristo. Huo ni nini?
Mwandishi huyu huyu akiwa na kitabu kingine kiitwacho Matukio ya Siku za Mwisho,
Eh. Sawa.
toleo la mwaka 2002, katika sura ya 4, yeye alikuwa na neno, nami ninaomba kwa pamoja tunukuu.
Sawa sawa. Ndiyo. Sawa sawa. Ndiyo.
Anasema, kichwa kidogo, matumizi mabaya ya mamlaka katika makao makuu ya kanisa, mabano church headquarter.
Ya kanisa. Ndiyo.
Anasema si jambo la busara kumchagua mtu mmoja kuwa mwenyekiti, inverted comma, president wa General Conference.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
General Conference maana yake halmashauri kuu.
Ni mashauri kuu ya kanisa. Kuwa na mwenyekiti.
Kwa hiyo si jambo la busara kuwa na mtu mmoja anayeitwa mwenyekiti.
Mm. Mwenyekiti.
Ni nini hatari ya kuwa mwenyekiti au president?
Mm.
Naomba Ufunuo 13. Ufunuo 13
Ufunuo 13 aya ya ngapi mtu wangu?
fungu la pili anasemaje?
Anasema hivi, na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka likampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Aha, kiti kwenye Biblia.
Kwa mwenyekiti kikiti
Kuwa na kiti unakikuta tu kwenye Ufunuo 10 na ngapi?
13
Na kiti hicho kimetoka kwa nani?
Kwa joka
Kwa joka. Ila Mungu kiti chake kiko wapi?
mbinguni.
Mbinguni. Kwa neno mwenyekiti kutumika ndani ya kanisa la Wakristo si jambo la busara.
Ni ya kanisa ni kosa.
Hiyo unaelewa?
Amina. Amina.
Si jambo la nini? La busara.
La busara.
Ndio maana Yesu hujawahi kusikia anajiita mwenyekiti, wala Paulo sio mwenyekiti, wala Petro sio nini?
Sio mwenyekiti.
Mwenyekiti. Kuwa na mwenyekiti, mtu anaitwa jina hilo, hiyo title inapatikana Ufunuo 13, mnyama kama nani?
Inatoka kama jo ana
Kama chui. Na kiti hicho yeye alipewa kutoka kwa nani?
kwa joka.
Kwa joka. Kwa ukisikia mtu anaitwa mwenyekiti kwenye imani ya Kristo, huyo ni mtumishi wa joka. Anakuwa amepokea hicho kiti kutoka kwa nani?
Kwa shetani.
Kwa shetani. Sasa ametumia sentensi naipenda sana, si jambo la busara.
La busara.
Naomba nisomee Mathayo 25. Tunataka Biblia ijifanyaje yenyewe.
Nijisemee
Kwa nini huyu mtu, huyu mwandishi anayeaminiwa kuwa nabii alitumia sentensi hii, si jambo la nini?
kwa busara.
La busara. Sasa tunataka tuione kwa upana wake. Kwa nini sentensi hiyo?
Mathayo 25 kuanzia fungu la kwanza kwenda lile la 13. Tutalisoma kwa haraka kidogo.
Sawa.
Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu
Watano ni wapumbavu.
na watano wenye busara.
Okay.
Naam.
Kwa unagundua kuna makundi mangapi?
Mawili.
Mawili.
Ndiyo.
Kila ziko opposite. Watano wanatajwa walikuwa wa busara, watano walikuwa wapumbavu.
Na busara. Ndiyo. Wapumbavu.
Sasa nabii huyu ametumia hapa kwenye kuwa na mwenyekiti, amesema si jambo la nini?
La busara.
La busara. Kwa kama si jambo la busara, ni jambo la nini?
La upumbavu.
Ni jambo la kipumbavu kuwa na mtu mmoja kama mwenyekiti wa halmashauri kuu.
Kuwa na mwenye mashauri ya kuu
Hiyo ndio lugha sasa.
ya Biblia.
Sasa mpumbavu amesemaje moyoni?
Anasema hivi, Zaburi sura ya 14 fungu la kwanza, mpumbavu husema moyoni hakuna Mungu.
Mpumbavu moyoni mwake hakuna nani?
Hakuna Mungu.
Hakuna Mungu.
Ndiyo.
Kwa hiyo mtu ukishaona yuko pale ni mwenyekiti, ujue moyoni hana nani?
Hana Mungu.
Ukiwa na Mungu, Mungu atakukatalia
Kuwa mwenyekiti.
kuwa mwenyekiti, atakuzuia usiende kwa shetani. Ndio maana mitume wote waliopita jambo hilo hawakusubutu kufanyaje?
Kuliwenya.
Kulifanya, kwa sababu Mungu aliwakatalia.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo ukiona mtu mpaka amepiga hatua ya kuwa mwenyekiti, huyo ameshakataa sauti ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Kumuhubiria huyo unapoteza muda.
Kiti kwa hiyo ni kimoja.
Kiti kiko kimoja tu, kiko mbinguni.
Kiko wapi? Tutashangaa kuona eti kuna kiti tena wapi?
Kiko kiti kingine wapi? Duniani. Hicho cha duniani kimetoka kwa shetani.
Sio jambo.
Sasa ukishakuwa na makao makuu ambayo anakaa pale juu ambaye hana Mungu, unategemea kushuka huku chini makanisa huku anayosimamia, kutakuwa na kitu gani sasa?
Katika
Mungu atapatikana? Maana Mungu kuanzia juu hayupo. Labda ninukuu mwandishi huyu huyu kama na yeye hilo alilifahamu.
Ndio.
Aha. Naomba sasa tunukuu kichwa kidogo, kipindi cha udhaifu wa upofu wa kiroho. Sasa nasema hivi kuhusu wale ambao wanajisifu kwa sababu ya nuru yao na huku bado wanashindwa kutembea ndani ya nuru hiyo.
Ndio.
Kristo anasema, walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Tiro na Sidoni kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko ninyi.
Sawa sawa.
Na wewe Kapernaumu, mabano, kuna kanisa hapo limetajwa, Waadventista wa Sabato, ambao mmeshapewa nuru kubwa, mliotukuzwa mpaka mbinguni kwa njia ya upendeleo, mtashushwa chini mpaka kuzimu. Unajua nani aliyeshushwa kuzimu?
Shetani.
Shetani kwenye Ufunuo 10 na ngapi? 12.
12.
Sawa? Sasa kumbe watashushwa mpaka wapi? Kuzimu. Ni nini wanashushwa mpaka kuzimu? Kwa sababu wamekubali kuingia kwenye makao makuu ya yule nani?
Shetani.
Shetani. Wakawa na mtu mmoja pale ambaye si busara.
Ni mwenye
Sasa hiyo sio pointi yetu. Pointi ya msingi tuliyotufanya tuje hapa ni hii. Je, mwandishi huyu anaposema si jambo la busara, maana ni jambo la kipumbavu. Na upumbavu amesemaje moyoni? Hakuna Mungu.
Hakuna Mungu.
Kama makao makuu kuna mtu ambaye hana Mungu, huko chini kwenye makanisa anayoyasimamia kutakuwa na nini? Sikiliza jibu lake sasa. Kanisa liko katika hali ya Laodikia, kuwepo kwa Mungu hakumo katikati yao. Kuwepo kwa Mungu hakumo katikati yao. Kuwepo kwa Mungu hakumo katikati yao. Mwisho wa kunukuu. Kwa mwandishi huyu mimi nampenda kusoma vitabu vyake. Yaani vimenyooka vile vile kama Biblia inavyosema.
Kwa hiyo kanisa liko kwenye hali ya Laodikia, uwepo wa Mungu haupo katikati yao.
Uwepo wa Mungu haumo. Shida nini? Makao makuu.
Makao makuu hapa ndio
Na ndio tulichoona kwenye somo la kwanza, ndugu yangu Richard.
ndio.
Ukishakuwa na askofu, askofu ni mtu anayesimamia utawala wa Kiroma.
Ni serikali.
Mfumo ule wa askofu tuliouona, tuliona kweli askofu kwenye maandiko ametajwa, ila askofu ni mzee wa kanisa ambaye anachaguliwa na kanisa pale pale, anaishia hapo hapo, havuki boda ya kanisa lake.
Azidi pale zaidi ya kanisa ile baharia mwingine ndio.
Akivuka anakutana na askofu mwingine pia pale, mzee ambaye ni mzee wa kanisa. Akivuka anaenda hivi, ni kama vile familia, kila mmoja anafanyaje, inajitegemea na baba yake.
Ina baba yake.
Ndiyo maana hiyo. Na juu ya hawa wazee wote ni nani yuko juu?
Kristo
Yesu Kristo. Yeye ndiye mzee wa wazee. Sasa kitendo cha kuwa na askofu huyu ambaye anasimamia wenzake chini yake, huyo ukimuona yuko na mfumo huo, ujue huo ni mfumo wa dola ya Kirumi.
amekalia kiti.
Kwa hiyo hatari ya kuwa, ndio nikasema tujifunge mkanda mkubwa sana, kwa sababu tunaenda kwenye sentensi nzito sana. Hatari ya kuwa na makao makuu na pale mkaweka na mwenyekiti, yani kosa lingine unajua kila makao makuu lazima iwe, haiwezekani uwe na makao makuu bila kuwa na askofu.
Lazima awepo mwenyekiti ambaye ni askofu mkuu.
Ambaye ni askofu mkuu.
Ndio
Na huu mtindo huu unaona roho ya kujiungamanisha na ulimwengu inavamia makanisa.
yote.
Utashangaa wengine ni wana matengenezo, ila nao roho ya kujiungamanisha na ulimwengu inafanyaje? Inavamia.
Inaivamia na wao wanatafuta kuwa na makao makuu na mwenyekiti.
Wanatafuta nao kuwa na mwenyekiti. Mwenyekiti ambaye, mwenyekiti ukishakuwa na mtu anaitwa mwenyekiti hana Mungu.
Mwenyekiti anapewa uwezo kama tulivyosoma katika Ufunuo kutoka kwa yule joka.
Kwa joka.
Kwa hiyo anatafuta kiti na wao wapewe na nani?
Wapewe na joka
Na joka, maana hawajalizika na kile cha wapi?
cha mbinguni.
Cha mbinguni. Kazi yake ndio hiyo.
Kwa hatari ya kuwa na makao makuu duniani, unaweza kuidraw hitimisho kutoka hapo, ni kujiweka chini ya utawala wa shetani.
Ndiyo maana yake.
Nanyi muonapo mambo hayo katika makanisa mliyo nayo, mtambue kuwa huo ni uasi. Mjitenge msije kuangamia. Nanyi muonapo mambo hayo katika makanisa mliyo nayo, mtambue kuwa huo ni uasi. Mjitenge msije kuangamia. Fanya matengenezo na tena harakisha, okoa nafsi yako, maana ni leo chochote upandacho ndicho utachovuna, ikiwa ni uzima au moto milele. Fanya matengenezo na tena harakisha, okoa nafsi yako, maana ni leo chochote upandacho ndicho utachovuna, ikiwa ni uzima au moto milele.